Tanga ambako mchakato wa kumpata mgombea wa ubunge jimbo la Tanga umekamilika kukiwa na malalamiko ya kuwepo kwa mazingira ya rushwa kwa wagombea watatu walioshiriki katika kinyang'anyiro hicho. Wakizungumza na Star TV, baadhi ya wagombea hao wamesema jambo hilo linapaswa kuchukuliwa hatua na mamlaka zinazohusika ili kukomesha vitendo hivyo ambavyo vinakitia doa Chama cha Mapinduzi. Zaidi na Mbonea Herman.
Kuna wagombea watatu wamemwaga sana hela.
Wilaya Tanga imemaliza mchakato wa kura za maoni na Omar Rashid Nundu ameibuka kidedea kwa kuwaangusha wagombea wenzake sita waliokuwa wakigombea jimbo hilo. Licha ya kumalizika kwa zoezi hilo, baadhi ya wagombea walioshindwa wamesema uchaguzi huo haukuwa wa huru na wa haki na mamlaka zinazohusika ni vyema zikachunguza jambo hilo.
Uchaguzi siku zote lazima kuwe na frank and fair election, lakini kwa picha jinsi nilivyoisoma, mimi niseme wazi, mara nyingi wasio mtu kupindapinda. Kuna wagombea watatu wamemwaga sana hela, wagombea watatu wamemwaga sana hela, hawakupata kura halali. Vyombo vya TAKUKURU vipo na vitafanya kazi, na naamini chama makao makuu kitatenda haki. Mimi ni kijana, nimegombea, nimepata kura zangu halali 1728, sijatoa shilingi ya kumwonga mtu yoyote, lakini kuna fedha nyingi sana zilimwagwa.
Miongoni mwetu wapo viongozi ambao wameweza kutumia fursa hii vizuri kuwaweza kuwahadaa wapiga kura, na kiukweli wapiga kura wamedanganyika, kwa sababu vipo vikundi ambavyo vilikuwa vinajitahidi kutoa hamasa kwa baadhi ya wanachama kwa kufanikisha hili swala la rushwa.
Omar Rashid Nundu aliyeibuka kidedea kwenye uchaguzi huo amesema alishinda uchaguzi huo kutokana na imani waliokuwa nayo wananchi dhidi yake.
Wagombea wamesema kwamba mchakato huu ulitawaliwa na rushwa. Hili unalitazama vipi?
Hilo la rushwa sielewi kama wao walikuwa wanatoa rushwa. Sasa hilo waeleze, wametoa rushwa, wametoa wapi?
Katibu wa CCM wilaya Tanga Lucia Mwiru amesema hajawahi kupata malalamiko yoyote kuhusu malalamiko ya kuwepo kwa rushwa katika uchaguzi huo.
Mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi huu sijawahi kupata malalamiko yoyote juu ya mtu anatoa rushwa, na kama kuna mtu alikuwa anatoa rushwa basi wangeniletea na sisi tungeweza kuchukua hatua, lakini mpaka mchakato unakwisha hakuna taarifa zozote zilizofika katika meza hii.
Kwa upande wa majimbo mengine, jimbo la Bumbuli amechukua January Makamba, Handeni mjini amechukua Abdalla Kigoda, Pangani Juma Aweso, Korogwe mjini Mary Chatanda na Korogwe vijijini Profesa Maji Marefu. Jimbo la Kilindi na Muheza bado matokeo yake hayajakuwa tayari. Mbona Herman, Star TV, Tanga.